Sasa nikumbushe kitu kimoja. Leo nimewaza leo.
Mm.
Unajua katika siku za karibuni kama mfuatiliaji au wa Wasafi na Good Morning tumekuwa tukisafiri safiri.
Mm. Eh.
Tumekuwa tukisafiri safiri kidogo eh.
Ndio. Na jana tulikuwa Morogoro.
Na tutasafiri tena.
Mm.
Kuna kitu kimoja ambacho nimekiona. Kwa sababu unajua kwenye kusafiri mnakaa kwenye gari we, mnajaribu kujiburudisha muziki, maongezi, mnakula, mnatafuna, mnakunywa.
Mnaongea mpaka mnachoka. Ndio.
Mpaka mnachoka, mnalala, mnaamka, bado hamjafika tu.
Eh.
Sasa mimi nikawaza leo Salma.
Mm.
Sasa mimi si kama wewe saa nyingine, japokuwa siku hizi umekuwa mvivu.
Ndio. Eh.
Mimi bado nafanya mazoezi.
Mm.
Wewe umeshakuwa mvivu ndugu yangu, pole sana.
Nafanyia chumbani.
Sawa, najua sitoke nje ya mada. Maana nikae hapa hapa maana yake. Sasa mimi nimewaza Salma, na sasa hivi tunazungumzia jogging na I mean marathon inayokuja NBC.
Eh. Mm.
Na nimesikia mnazungumza hapo watu kufanya mazoezi, anafurahi, anasema watu wanafanya fukwe, naona fukwe zimejaa watu.
Yeah. Mm, mm.
Hivi sasa mimi nikawaza hivi wale wenzetu madereva wa safari ndefu na kwa life yao ikoje?
Ah.
Is it healthy?
It is not at all.
Umenielewa sasa point yangu?
Aya. Yaani Gerard, wewe ambaye huendeshi gari, yani umekaa tu kwenye gari alafu dereva anaendesha, tazama unavochoka. Umekuja hapa unasema Salma niko hoi hoi, na ulikuwa umekaa tu kwenye gari. Sasa imagine yule ambaye anaendesha gari, yule ambaye ana concentrate barabarani, yule ambaye hapumziki mpaka kuhakikisha mmefika salama, ana hali gani?
Umewahi kufikiria kuhusu madereva wa safari ndefu wanakwenda Kongo kwa mfano, kutoka Dar es Salaam mpaka Kongo?
Obvious. Hata ukikaa ukizungumza nao, wengi wanao matatizo ya spinal cord
Huoni kama ni mjadala kabisa huu?
mkubwa. Sasa tunaujadili kwa namna gani?
Kwa namna gani? Kwa maana ya kwamba kuna watu wanaweza kaelezea kwanza experience yao, jinsi gani wameathirika,
Mm. Mm.
wakasaidia kutoa ushauri. Lakini wakati huo tukazungumza na watu pengine wataalamu wa afya, wakaelezea kwa nini complications zinatokea kiafya, lakini tukapata watu wengine washauri nini kifanyike kunusuru hiyo hali yao, kwa sababu ni kazi ama endelee.
Mm. Mm. Yeah. Mm-hmm.
Lakini je, wanatakiwa wafanye nini pengine?
Mm. Of course, mjadala mzuri.
Je, wamewahi kupata ushauri wa kitaalamu wa kiafya zaidi?
Mm.
Kwa sababu mtaalamu wa afya anaweza akakwambia tu athari za kiafya ni 1 2 3 4, akaishia pale tu. Lakini akaja mtaalamu mwingine akasema sasa katika mazingira kama hayo hiki ndio kinatakiwa kufanyika, na hii iende kwa watu wote.
Mm. Exactly.
Pengine sisemi, yaweza kuwa inachangia kiasi fulani ajali. Kwa mfano Salma, marubani wa ndege bila kuingia ndani, wanasema akitoka labda Marekani wamerusha ndege, wanakuwa wanne labda wangapi sijui, wamefika Dar es Salaam masaa 18.
Mm. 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 Mm.
Wale wanao kisheria kabisa ambao hata ufanyeje inawezekana, lazima wapumzike labda masaa 72.
Mm.
Unajua kuna wengine wanaweza kutoka Marekani na ndege, anafika hapa, wengine wanaamka wanaamsha ndege.
Anageuza nayo. Mm.
Si umeelewa? Yaani wenzao wao wanaingia hotelini au wanatoka hotelini.
Mm.
Au wamekaa Dar es Salaam siku 3, wameshapumzika, ndege ikitua tu wanaondoka.
Mm.
Au wanakaa siku 3, ndege inatua wanaondoka.
Mm.
Si umenielewa?
Yeah.
Wanalindwa kisheria na kitaratibu wapumzike masaa ya kutosha.
Mm.
Je, sisi madereva tunaoendesha mabasi, malori na vyombo vingine ambavyo vya kibiashara, kuna watu wanafanya biashara wanaleta mizigo kutoka mikoani na mafuso na kadhalika, wana shato, anashusha mzigo anakwenda, anachukua mzigo anarudi, anapumzika.
Mm. Wewe si una marafiki wengi wewe madereva wanaoendesha malori.
Anawauliza asubuhi, sisi tunaona heka heka za barabarani sana.
Mm.
Wewe mafuso unavyoona wewe unaona wanapumzika wale. Mafuso ya nyanya yanavyoleta mzigo Dar es Salaam, anaingia anapindua. Akifika anachukua mzigo anapindua, wanalala Salma, wanapumzika.
Mm.
Je, ni sawa sawa?
Wanapiga energy drink tu.
Unaona sasa Salma?
Mm.
Huu ni mjadala mzuri. Kuna iko haja tutafanya siku moja kwa kina kabisa tusikilize.
Mm.
Kama tukipata mdaktari na wataalamu wengine, watu shauri, tuzungumze. Pengine kuna mmoja ama wawili wakachukua ujumbe wakafanyia kazi.
Kweli.
Kwa sababu kuna wengine tukazungumza nao wameshaathirika, wakaeleza jinsi gani leo wanaumwa, kama unavyosema, pengine matatizo ya moyo, pressure.
Mm.
Unakaa masaa 10 kwenye kitu unaendesha tu. It's not healthy. Just imagine 10 hours umekaa.
Kabisa. Mm.
Yaani kwa kadiri yoyote hata asiyekuwa na akili, hiyo sio afya.
Mm.
Hawa matajiri au wamiliki wa hivi vyombo watu waangalie hilo jambo.
Salma, ajali ni nyingi sana.
Mm.
Arrogance ambayo naiona barabarani inachangiwa na kitu fulani kiko sawa.
Mm.
Kuna unasema nini? Ukaidi fulani, majivuno na mbwembe za barabarani zile zinatokana pengine na stress na uchovu tu.
Mm. Kichwa kimevurugika.
Watu ukiangalia magari barabarani watu wamevurugika.
Mm. Hectic.
Thank you very much. It's not supposed to be like that.
Mm.
Trust me, I've seen it somewhere. Nimesafiri, nimetembea, nimekuwa nimeona magari mwendo mrefu kwa mabasi haya haya huko kwingineko duniani.
Mm. Yeah.
It's very nice. Yani focus taratibu tu. Yani mwendo ni huo huo. Unaona kabisa kuna amani barabarani.
Mm.
Haoni heka heka barabarani.
Wewe wakati huku tuko barabarani tunaelekea Morogoro, Gerald, tuko tunahangaika na yule kijana wa Kenta.
Una shughuli ile?
Yani tukasema huyu jamaa kavurugika kichwa.
Asante.
Yaani anashindana na bonge la ligari liko huko juu, anapambana nalo. Kenta, sijui imebeba matunda, sijui imebeba nini ile. Anahangaika, anapambana. Yani nikasema jamani, sijui ni kuchanganyikiwa.
Yule mwenye lori alifanya uamuzi gani?
Alispaki pembeni, akamwacha bwana mkubwa apite. Afu akajiona mjanja, kumbe mjinga kabisa.
Mwisho wake tukampita sisi.
Sio nakwambia mjinga.
Yaani mwisho wake tulimpita. Na heka heka zote na fujo na balaa alikuwa analifanya. Sababu alikuwa anafanya fujo kweli kweli. Yaani kapiga misele, anatishia watu, anataka kutoka atoki. Alafu baadaye tukamwona tukampita sisi pale Morogoro. Kabla ya kufika Morogoro tukampita shwa. Yupo tu. Ile ikiashiria unaweza kumlaumu.
Mental health problem hilo ni shida.
Unaweza kumsema kwamba nini 1 2 3, lakini vyovyote vile kuna tatizo.
Mm.
Hizi heka heka zetu barabarani Salma, kuna shida, watu wanachoka.
Mm. Mm.
Hakuna namna nzuri. Ukiachilia mbali mambo mengine, lakini iko namna, iko haja ya kuzungumza na hawa wanaofanya hizi shughuli kujua umuhimu wa kupumzika na mambo mengine.
Mm.
Itachangia kusaidia. Wakati hata mimi nawasikia wenzetu wa usalama barabarani wanatukamata, wana nini, wao wanashauri basi.
Mm.
Wewe ukimwona mtu amepiga heka heka unamtuliza pale, unamwambia vipi, mbona unakimbia sana?
Lakini sheria si ziko wazi, Gerald.
Ndio nasema sasa hii sasa pale unakuwa unakwenda ngoja basi Salma.
Upasi kuendesha gari ukiwa umechoka.
Traffic anakwenda hatua moja mbele.
Mm.
Anakuadhibu, anakupiga fine shilingi 30,000, afa anakuambia unapumzika, kwa nini unakimbia hivyo?
Mm. Mm.
Kashachukua hela ya serikali, afa anakuambia lecture kidogo.
Mm.
Usikimbie, kuna 1 2 3. Afu pumzika na kushauri hata mwisho, afu hakikisha sababu traffic anawajua hawa.
Mm.
Traffic kila siku anaangalia, unajua traffic wana experience kubwa sana, wanaona sana.
Mm.
Kwanza kumbuka ni askari kwanza, ni wachunguzi.
Yeah.
Wanafundisha jicho la tatu la kuchunguza. So they watch a lot. Wanaona huyu dereva kila cha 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 cha. Anaona kabisa yani huyu atakufa kesho huyu.
Mm.
Kwa mwendo huu halali huyu. Kachukua nyanya Iringa kapeleka Dar es Salaam. Kaamsha popo karudi kachukua mzigo mwingine karudi tena. Alafu yeye anaona kama sifa.
Mm.
Kumbe kile ni kifo. Wewe mwenyewe kifo kwanza kwa afya yako, lakini vile vile wewe ni hatarishi barabarani.
Mm.
Good morning. Habari za asubuhi.